Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naitwa Sabia Maulid Mwita, ni waziri mwenye dhamana ya habari, vijana, utamaduni na michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo tarehe 12 tuko hapa mkoani Manyara tukiwa tunaelekea kwenye maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge, na kimsingi tuko kwenye maandalizi, tunaangalia maandalizi ikiwemo ya eneo ambalo tutafanyia kilele chetu, uwanja huu Tanzanite kwa Raha Manyara. Maandalizi kwa kweli kiujumla yako vizuri na tunaendelea vizuri kuanzia kwenye mabanda ya maonyesho. Watu wamejitokeza kwa wingi kutoka maeneo mbalimbali ya pande zote za Tanzania, kwa maana Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara. Mwitikio umekuwa mkubwa, lakini uwanja wetu kwa kweli umekamilika, sehemu ya jukwaa kuu na majukwaa ya wageni, lakini uwanja wote na facilities zote zimeshakuwa tayari. Lakini tunao watoto wa halaiki ambao wanaonekana hapa. Kwa kweli watoto hawa wameshafundishwa vizuri na wamefanya vizuri sana. Tunachoamini ni kwamba siku ya kilele ambayo ni tarehe 14 tutaona watoto wetu wa halaiki wakifanya vizuri sana. Maandalizi mengine kwa upande wa burudani mbalimbali, wasanii mbalimbali ambao wameandaliwa pia yamekamilika na yako vizuri. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fursa hii ya kilele cha Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Manyara, kwa sababu itakuwa ni fursa ya kuitangaza Manyara, lakini kuitanua Manyara kiutalii. Kwa hiyo tunashukuru, na kwa mantiki hiyo naomba nichukue fursa hii pia kuwashajiisha wananchi wote wa Tanzania kutoka upande wa Zanzibar na upande huu wa Tanzania Bara ambao tuko katika mikoa mbalimbali kujitokeza kwa wingi kuja kushiriki katika sherehe hizi za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, ambapo mgeni rasmi wetu anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sana tujitokeze kwa wingi kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.